Tumewaenzi na tutakuwa nao 2027.
Na kamati za bunge za ustawi wa mazingira, nishati na leba zimeunga mkono mpango wa kuanzisha uzalishaji wa nishati ya mimea hapa nchini. Wabunge wanasema hatua hiyo itachochea ajira haswa kwa wakulima wa maeneo kame kama Ukambani, huku ikikuza matumizi ya nishati safi na kupunguza hewa ya ukaa. Vilevile, mhogo umetajwa kama zao linalofaa kwa sababu ya uwezo wake wa kistahamilivu kwenye wakati wa ukame na unaweza kulimwa pamoja na mahindi bila kuhatarisha swala la utoshelezaji wa chakula. Iwapo mpango huo utatekelezwa, unaweza kuwaingizia wakulima zaidi ya dola milioni 300 kwa mwaka na kupunguza utegemezi wa uagizaji wa mafuta kutoka nje. Aidha, wabunge wamesema kunahitaji mfumo thabiti wa kisheria na soko la uhakika.
Wanapanda. Ukienda kule kama kule Ukambani, ukienda kule sehemu nyingi sana za Kenya, utapata kwamba farmers wana grow different types of plants kupitia kwa mmea kama cassava, kwa kupitia kwa mmea kama nini ile sugar cane. Na ukiangalia cassava kwa mfano, utaendelea kupanda ule mmea wako kama mahindi na kama ile nini inaitwa crop watch, unaweza kuweka cassava pamoja tu na ile mahindi ya kawaida, kumaanisha hutaweza kutoa ile mahindi. Tunaweza tafutia watu wetu farmers kazi simply by stopping additional importation of and taking a portion of how much oil we are importing to the country and allowing farmers to participate and contribute in that percentage. Na hiyo itatujenga sana kama nchi. We will be able to create a lot of jobs and will also be able to protect our environment.
Na hayo yakijiri huku mvua inapoendelea.